Na mstari anakumbuka kwamba antena zangu zimekaa wapi, kushoto na kulia. Anaanza kwa Kapombe au anaanza kwa Nabi Kamara, Julius Frezi na kwenda, mambo yanakwenda. Huyo ndio beki bora ambaye mimi namzungumzia, thamani yake ni kama Van Dijk.
Ukizungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili zinaonekana kuwa za kitofauti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walionekana kama hawaposesi mpira. Baada ya kuingia kwa Morris Abraham tulianza kuona possession ya mpira ikiwemo miguuni mwake na kusupply wa mzuri wa mipira ukiwa miguuni mwake. Pengine labda ni muda sasa wa kijana kuaminiwa na kupewa nafasi dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana inaonekana kwamba pindi anapokuwa akiingia yeye timu huwa inabadilika na inaonekana inacheza tofauti na wengine.
Abraham Morris, Abraham Morris, wow, wow, wow. What a player. Abraham Morris ndio new Lionel Messi hapa. Huyu ni zaidi ya Lionel Messi. Angalia anavyofanya ile quick turning akiwa na mpira. Abraham Morris mchezaji wa daraja la kubwa. Angalia leo alikuwa anapita maeneo ambayo huwezi kupita kwa macho. Abraham Morris umemwona. First touch yake, namna ambavyo anafanya dribbling with speed, with anticipation kuna eneo la wide. Angalia leo mashambulizi mengi tumepitia eneo la flanks, kulia na kushoto. Abraham Morris alifanya eneo la kulia lionekane kama vile Jehanam au tanuri la moto kule kwa anacheza, na ndivyo ambavyo timu ikaanza kupata ile tunasema good link, muunganiko wa nyuma na mbele baada ya kuwepo. Leo kama mjui kitaalamu, Abraham Morris amecheza namba 3 uwanjani. Amecheza kama winga, amecheza kama namba 10, amecheza kama kiungo wa chini. Huyo ndo Abraham Morris ambaye mimi nimempa 20,000 pale baada ya mechi kuisha. Ni bonge moja mchezaji ambaye kimsingi tutamfaidi sana. Huyu Abraham Morris, wachezaji kama hawa kwenye mechi kama ile ya dabi wangecheza hawa, Yanga angekoa damu. Kwanza ana spidi, ana pumzi, fitness level yake ni kubwa. Unamwekaje nje mchezaji wa Zenio? Abraham Morris ameingia, he was born to entertain fans. Ameingia hapa ndio mashabiki tukaanza kupata raha ya mpira. Mimi babu nimesafiri kutoka Sinza mpaka hapa, nimekuja kuenjoy mpira. Unajua raha ya mpira wa Simba ni ile sexy football. Ulikuwa unaona kwa Abraham Morris, anagusa, anachia, anagusa, anachia, anafungua chumba, anafungua box box, anapekua mpira, anapeka mbele, ameshika mali. Huyo ndo Abraham, huyo ndo mpira tunaotaka sisi. Unajua umetoka kwenu nyumbani una mawazo kibao ya familia, ukija uwanjani hapa utolewe stress. Na kutoa stress ni Abraham Morris. Umeona bwana mdogo? Kinda. Kwa hiyo akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi, na muona mchezaji ambaye ataisaidia Simba pakubwa, kwa sababu kwanza umri wake ni mdogo, ana umri alionao anaweza kufanya kila kitu. Energy yake ni kubwa, bado ana nishati kubwa, lakini bado anasikiliza mpira. Technical ability yake ni hali ya juu sana. Angalia namna ambavyo anafanya 3 against 1, 2 against 1, 3 against 1. Anafanya ile penetration, persuasion katikati ambapo huwezi kupita. Umeangalia kuna moment alitengeneza pale watu zaidi ya watano wakapita. Huyo ndo Abraham Morris. Kwa sisi tunatamani mpira kama huo uendelee. Kikubwa tuendelee kusupport benchi la ufundi ambalo limeaminiwa, tuendelee kusupport timu yetu, tuangalie Jumapili wanakuja na mfumo gani. Lakini nina imani wachezaji hawa wakicheza hivi wakaongeza juhudi zaidi ya hapa, Jumapili Gaborone tunampiga za kutosha kabisa.
Jumapili.
Mchezo wa kwanza toka ondoke Mwalimu Fadlu Davids. Kuna mabadiliko yoyote kikosini ambayo wewe umeyaona na yanaashiria ni kweli kuna mwalimu mpya ndani ya timu?
Yes, mabadiliko nimeyaona leo. Kwanza mwalimu amefanya rotation kubwa. Amewapa nafasi wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi na wameonyesha uwezo. Kwa hiyo Suleiman Matola leo amewapa nafasi wachezaji wengi.
Mfano mchezaji gani tuanze?
Abraham Morris alikuwa apewe nafasi, hajapata nafasi tangu amesajiliwa na klabu ya Simba. Leo amepewa nafasi, umeona uwezo wake. Maana yake asingeaminiwa, asingeonyesha ubora huu tunaoona. Mzamiru Yassin ametoka kwa majeruhi, leo kacheza vizuri, ingawa kuna moment fulani itokea nafasi kama tatu, mipira mitatu minne akapoteza baadaye, lakini pia ukimpa nafasi kama hizi anaendelea kurudi kwenye ubora wake aliokuwa nao. Maana yake kitu ni nafasi. Kama upate nafasi ya kuaminiwa, huwezi ukaonesha nini? Ukaonesha uwezo wako. Kwa hiyo ni benchi la ufundi kuwapa nafasi vijana ili waweze kutupa raha kama hivi. Unajua duniani kote mpira ubadilika, pia na vijana. Mimi nakwambia hata mechi ya dabi ya juzi wangepangwa wake Abraham Morris, wakina Mligo wale, yani hawa wangepangwa, Yanga angetapika damu. Mimi nakwambia kwa sababu hawa ndio kiu ya kutaka kuonekana, hawa ndio kiu ya kutaka kufanya jambo. Hawa wengine wakubwa isha prove hilo, unaelewa? Kwa hiyo ukiwapa vijana nafasi, rahisi kuonesha kwamba sisi tunaweza. Na umeona leo hapa dakika chache ambazo cheza Abraham Morris, tulitamani mpira usiendelee kuisha.
Hem, tumwangalie Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah amecheza vizuri na ndio goli ambayo tulikuwa tunategemea uwanja mzima.
Sahihi.
Watu wote uwanjani walikuwa hawana furaha kama Jonathan Sowah asingefunga. Alilofunga watu wakasema Soa, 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 Soa. Na Soa amesema, Soa ameniambia sisi kazi yetu ile kumshangilia tu, yeye atafunga sana. Kasema na amesikitika kwa dabi ya kuwepo, wangejuta. Kaniambia. Kwa kikubwa sisi mashabiki tuendelee kumsupport Soa, tumshangilie afanye vizuri uwanjani.
Kuna mtu anaweza akacomment kwenye comment hapo chini. Unaonekana sawa umefurahia sana, lakini tuangalie timu ambayo pia umecheza nayo mazoezi yake.
Kwani ni timu ndogo? Fountain Gate iko ligi kuu. Ukishakuwa ligi kuu huku wewe huna huruma, utakao upigwe vyote wamekuja. Hao hizo changamoto zingine za kwao si hazituhusu. Sio yetu tuna changamoto zetu zingine huko. Wao wanazijua. Ile timu ya ligi kuu sio championship. Timu ya ligi kuu ndio maana hata wao Yanga jana wameshinda timu chekechekea, timu ndogo kama Pamba Jiji wamefurahia. Mnaelewa vizuri?
Lakini hawajafanya mabadiliko yote Fountain Gate.
Mabadiliko gani?
Hujaona mabadiliko?
Wewe hujaona hajafanya hapa?
Wamefanya.
Okay. Subiri tumuulize. Kwa hiyo wewe unataka tuseme, wewe unataka leo tuseme tumecheza na timu ya daraja ya kwanza au?
Yani timu ambayo haijafanya mabadiliko kabisa.
Wewe kwani wewe ni mwalimu? Wewe ni mwalimu wa Fountain Gate? Mwalimu ndo ameona wanapocheza vile inatosheleza kucheza na Simba, asifanye mabadiliko. Mbona mpangia afanye mabadiliko?
Yaani wale ndio wamejikaza.
Wewe sio mwalimu.
Wachezaji 10, kwa maana kwamba wachezaji 8, wachezaji wa kawaida, wachezaji wawili ni magolikipa.
Sikiliza kwambie, wewe sio kocha. Kocha ndio amepanga kikosi kile, amesema kikosi hiki ndio kinaweza kupambana na Simba. Na wamekuja wamepata dozi yao, wameondoka. Hao wengine si hatujui. Tumeshinda leo, tunasherehekea ushindi.
Kwa maelezo ya nyongeza. Matola leo ni mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha mkuu katika benchi la Simba na ameifanikisha timu kupata ushindi wa goli 3-0. Je, ni muda sasa wa viongozi wa Simba kumwamini kocha Selemani Matola?
Kwani haamini? Mbona yupo Simba muda wote?
Makocha wote wanakuja wanamkuta.
Selemani Matola, ndio maana Selemani Matola anaaminiwa na viongozi wa Simba. Ndio maana paka leo yuko Simba miaka mingi. Ingekuwa haaminiwi ingekuwa ameshatoka Simba. Unaposema haaminiwi leo amesema nani hapa? Selemani Matola. Kwa hiyo anaaminika na Simba, shabiki tunamwamini, ndio maana leo katupa alama ngapi? Kikubwa tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kuamini, tutafika mbali.
Sawa.
Yes, MVP na tumemuimba pale. Watu wote MVP.
Wote.
MVP. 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 Leo amefunga goli. Amecheza vizuri sana na amefunga goli bora sana kabisa. Na niwaambie tu, kuna siasa zimeanza, siasa zimeanza. Kuna siasa za Uyanga na Usimba zimeanza kumpigia chapuo Pacome au MVP. Niwaambie sio kweli.
Sio MVP.
MVP ndio huyu. Huyu ndio MVP. Ana goli nyingi zaidi ya Pacome na ana assist nyingi zaidi ya Pacome.
Ndio.
Wamekuwa wanawaita nyinyi kwamba timu yenu ni timu ya vikoba tu, kama mnachukua wachezaji wa mkopo.
Nani?
Nani wa mkopo?
Nani? Nani?
Rushine De Reuck.
Sisi tumetoa hela wewe. Lucien De Reuck tumetoa dola 300,000 kununua.
Hela imetoka.
Dola 300,000 pale. Hao ni wako. Nisikilize, sikiliza bwana, sikiliza bwana. Sasa kidogo. Unajua niwaambie kitu. Hizo ngenga mwaka 2012 kocha wa Yanga alitoroka hapa akaacha begi Jangwani. Yanga alikwenda kuwazima kocha timu moja ilikuwa inaitwa Coastal Union, wakapewa kocha akahudumu. Mwaka 2017 kocha wa Yanga alitoroka pale gesti, alikuwa hajalipiwa pesa, alikuwa dai pesa hapa Keko, akatoroka. Wakaenda Yanga kuwazima kocha Azam. Unaona vizuri? Mwaka huu kocha wetu ameondoka katika mazingira magumu, timu iko away inapambania alama 3, tufuzu Cup Champions League, anaondoka. Unafanyaje? Utaajiri kocha haraka haraka kwa pressure ili upate kocha mbovu mwingine? Jibu ni hapana. Kuna mazingira magumu kama hayo unahitaji muda wa kukaa ili uweze kufanya uchambuzi yakinifu kujua kocha upi bora ambaye anafaa kwa ajili ya matumizi yake. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Ndio maana tukaenda kwa TFF tukamwambia TFF tuazimeni Hemedi Selemani Morocco, kocha bora mzawa kuliko makocha wote Tanzania. Kuna kocha bora hapa Tanzania zaidi ya Hemedi Morocco? Hayupo.
Hamna.
Tuazimeni kwa muda akae hapa atuvushe mechi hii, wakati huo tukiendelea kusoma CV, maana mpaka dakika hii makocha 200 wametuma barua za maombi ndani ya klabu ya Simba, akiwemo kocha wa Yanga.
Katuma Romain Folz pia katuma CV kuomba kibarua Simba. Unakataa nini? Watu 200. Sasa wapi CV zote za 200 uzipitie ni leo? Kwa hiyo inahitaji muda upitie taratibu, ujue kocha upi ni bora ili uweze kumwajiri. Na ndio maana tumemchukua Hemed Suleiman Morocco atufundishe. Sio kuazima, ni vitu vya kawaida hivyo. Mwaka namkumbusha tena ya mwisho, mwaka 2014 Chelsea chini ya Abramovich. Chelsea chini ya Abramovich. Kocha wao aliondoka, ikabidi wamwazime kocha Mateo. Mnamkumbuka Mateo? Anthony Mateo aliazimwa kwa ajili ya kuja kuziba kiraka. Matokeo yake akaenda kuwapa kombe ya UEFA Champions League, uongo? Msimu unaofuata Abramovich akaamua kumwajiri kocha Ancelotti, kama nakumbuka. Si unakumbuka? Kwa hata Ulaya wanawazima makocha. Kuna situation kama hizi.
Bana, mimi swali langu la mwisho ni mashabiki wa Simba watarajie kwamba kuna hiki kinyang'anyiro ambacho bodi inaendelea kuangalia kocha gani anaweza kupewa mikoba ya mikoba ama alisi mikoba ya Fadlu Davids, tutarajie kumuona Selemani Matola Veron anakabidhiwa hicho kijiti.
Inawezekana, kwani siwezekana?
Kocha mzuri.
Kwani sio? Unajua waandishi wa habari
Nimesema tumuongelee Suleiman Matola.
ni kocha mzuri, si ndio yuko Simba? Kwani hayupo Simba?
Kwa hiyo ni mashabiki wawe na imani kwamba anaweza akakabidhiwa timu
Kwani haiwezekani kaka?
na anafaa kabisa.
Mbona ameshakabidhiwa timu, simu si anayo Matola?
Hizi hapa hujaziona kwa nini nani huyo?
Timu anayo Matola.
Nasema kocha wa jumla.
Kwani sio kocha wa jumla?
Si ndio nasema?
Matola ana miaka 12 kwa Simba hapa.
Kwa hiyo hata kama Dr.
Unasema yeye sio kocha wa jumla?
Mo sasa ukituma ujumbe kama Dr.
Kaka vipi bana? Unafuatia mpira wapi?
Mo ukituma, nafuatilia vizuri.
Mpira unafuatia? Unafuatia? Matola ana miaka ngapi Simba?
Muda mrefu.
Miaka 12 hajakabidhiwa timu hapa.
Kwa hiyo kama Dr. Mo hata ukituma ujumbe wako ni kwamba viongozi wa Simba muangalie kumkabidhi timu Suleiman Matola.
Aishakabidhiwa hapo jamaa bana. Swali gani hiyo bana? Timu iko mikononi yake.
Narudia swali langu kwamba viongozi nasema wewe kama Dr.
Timu iko mikononi mwake.
Mo hata viongozi wanakutazama sasa kwamba ni muda sasa Suleiman Matola akabidhiwe timu.
Kwani huyo amekabidhiwa ni nani huyo?
Timu iko mikononi mwake. Na hapa gari hili inaondoka Matola akiwa mbele kama kocha.
Nani huyo?
Ni nani huyo?
Ni nani?
Nani huyo?